Rais TV, nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza.
Al-amana fil ibadat, uaminifu kwenye ibada ni adauha kama aujabaha Allahu azza wa jalla. Uaminifu kwenye ibada ni kuzitekeleza ibada za Allah jinsi alivyotaka. Huyu ni mwaminifu kwenye ibada zake, maana yake anazitekeleza vile vile Mungu alimuomba. Swala anaileta kama inavyostahili, sio ile ya kudokoa. Hiyo sio. Mtu anasema mwizi mkubwa ni yule anaiba swala yake, haitimizi rukuu zake na sijida zake, akamuita mwizi. Kwa hivyo si mwaminifu. Kwa hivyo kwenye ibada yake mtu kama haitekelezi ipasavyo, si mwaminifu kwenye ibada. Al-aminu fil ibadati man yatiha mustawfiyatan lishurutiha wa arkaniha wa wajibatiha, ni mtu anaileta ibada yake imekamilika, imeeneza nguzo zake, imeeneza sharti zake, imeeneza wajibu zake, imeeneza sunna zake, imeepuka makatazo yake, imeepuka karaha zote zilizowekwa kwenye hiyo ibada. Ndo huyo ndo ameitekeleza ibada yake salama. Kwa hivyo hiyo ni uaminifu kwenye ibada. Al-amanatu fi hifdhi al-jawarih, uaminifu katika kuhifadhi mwili wako. Mwili wako pia unatakiwa uwe mwaminifu nao. Wewe maadama Mwenyezi Mungu amekufanya kijana unapendeza, mabinti mashallah wakikuona wanakuona mashallah kijana anavutia, kwa ukajiona sasa madama wamekutaka usihifadhi mwili wako, ukaanza kuutumia mwili wako vibaya, wewe si mwaminifu wa mwili aliokupa Mwenyezi Mungu. Ndio Mungu akasema walladhina hum lifurujihim hafidhun, katika waaminifu ni wale wanahifadhi tupu zao, hawazitumii ila kwa wake zao au vijakazi wao basi. Walladhina hum lifurujihim hafidhun illa ala azwajihim au ma malakat aymanuhum fa innahum ghairu malumin, hao hawatolaumika. Kama ni mke wako mashallah, kama ni kijakazi, na leo hawapo kwa sababu vijakazi kwa sifa ile iliyokuwepo kisheria zamani hawapatikani. Kwa hivyo imebaki mtu kutumia utupu wake kwa mke wake tu. Ukathubutu kutumia kwa njia yoyote ile, basi wewe si mwaminifu wa kiungo hicho alichokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hii ni aina ya uaminifu, uaminifu katika kuhifadhi mwili wako. Al-amanatu fi hifdhi alwada'i, uaminifu katika kuhifadhi zile amana au akiba au vile unavyowekeshwa, wanavyokuamini kwavyo watu. Wanakuwekesha, mtu anakuletea kitu chake umwekee, halafu wewe badala ya kukimwekea unaanza kukitumia utakavyo wewe, unakifanya kama miliki yako, unaanza kukitumia bila ruhusa ya mwenye naye aliyekuwekesha, unaanza kukiharibu, na wakati mwingine akija kukuomba unajifanya hakukupa kitu, na hasa kama hamkuandikiana. Alwadai, zile mnazowekeshana au amana mnazopeana kuweka, kama hamkuandikiana, mara nyingi leo watu wanakanusha, wanakataa. Kwa hivyo mtu ambaye analinda, anahifadhi amana alopewa mpaka akairudisha kwa yule alomkabidhi, ni dalili ya uaminifu, ni dalili ya uaminifu. Al-amanatu fil amal, uaminifu kwenye kazi, uaminifu kwenye kazi. Wewe una kazi fulani, basi itumike kwa uaminifu. Usiingize mambo ya kimjini kwa malengo ya kutaka kipato cha zaidi ukapoteza utu wako. Tumia kazi yako kwa uaminifu kama alivyokuahidi Allah. Wallahi Mwenyezi Mungu atakupa jina na atakupa hadhi. Usitumike kazi yako kinyume na inavyotakiwa kiuaminifu. Kwa hivyo huyo ni aina pia ya uaminifu kwenye kazi, lazima paonekane uaminifu. Al-amanatu fil kalam, ukiwakilishwa na mtu kumfikishia ujumbe sehemu, maneno, basi yafikishe vile vile alikutuma umfikishie.
Usizidishe wala usipunguze. Yani ni uaminifu unapowakilishwa, ukapelekwa sehemu kumwakilisha mtu, basi yaseme yale yale alokutuma, usiongeze wala usipunguze. Hiyo pia ni katika aina za uaminifu. Al-amanatu fil mas'uliyya, uaminifu kwenye responsibility, kwenye majukumu ambayo mtu amepewa. Umepewa majukumu kwa imamu, wewe ni amin. Kama haukutekeleza ile kazi kama ulivyopewa, utaulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu na umevunja uaminifu. Umepewa kazi ya kuwasimamia watu kwenye jambo fulani, lazima uaminifu wako uonekane pale. Umepewa jambo la kusimamia kitu chochote, ni amana. Al-amana fil mas'uliyya. Baba nyumbani kwa mke wako, lazima uwe mwaminifu kwa mke wako. Naam, tekeleza haki, usitumie uume wako kwake kwa kudhulumu baadhi ya haki na kumuonea, utaulizwa kwa Mwenyezi Mungu. Lazima haki ionekane na uadilifu ufanyike, uwe amin. Lazima al-amana fil mas'uliyya. Mke muolewaji lazima awe mwaminifu kwenye kuolewa kwake, asifanye jambo la kumfanyia khiana mme wake kwenye ndoa yake. Lazima awe mwenye kutii amri za mme wake, maelekezo ya mme wake, ni uaminifu. Akikosa hilo amevunja uaminifu. Kwa hivyo uaminifu unakwenda kwenye kila jukumu atayepewa mtu. Tutaposhimia hayo yote, Waislamu, tutakuwa tumejenga sifa inayotusogeza kwa Mwenyezi Mungu. Wallahi atatufanyia mambo tutasangaa. Kwa hivyo hicho ni kigezo kingine kinakuja kujijenga au kujiongeza katika vigezo vine tulivyotaja kwenye darsa lililopita, katika misingi inayopelekea mtu kupata au kumiliki au kufikia uchumi wa Kiislamu katika njia zinazotakiwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aturahisishie kuyazingatia haya na kuyahifadhi na kuyaweka kwenye vitendo katika maisha yetu. Mwenyezi Mungu atuelimishe ilmu yenye faida na atuoneshe haki atujalie kufuata, atuoneshe batili atuepushe. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhanaka rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.